Na sasa tuko na baadhi ya washirika ambao walikuwa washirika wa mwanzo kabisa na wapo mpaka sasa katika kanisa hili ambalo limedumu kwa zaidi ya miaka zaidi ya 25. Kwa hiyo tunataka leo kusikia mambo mengi kutoka kwao na naomba nikukaribishe katika kipindi hiki. Ninaye mgeni hapa na naomba ujitambulishe.
Asante, mi naitwa Betty Elia, ni mshirika katika kanisa la EAGT Makoko.
Ndio. Nashukuru kwa huu utambulisho. Tuanze na swali jepesi. Ulijiunga lini na kanisa la EAGT Makoko?
Nilijiunga mwaka 1995. Yeah, 1995.
95.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo hii ilikuwa ni miaka ya mwanzo kabisa, maana kwenye historia anasema mwanzoni mwa mwaka 95 ndio kanisa lilianza.
Yeah.
Hebu tueleze hali ilikuwaje wakati unafika kanisani?
Ndiyo.
Kwanza kanisa lilikuwa wapi na maelezo mengine?
Asante. Wakati najiunga katika kanisa la EAGT Makoko, kanisa lilikuwa shuleni, shule ya Nyarigamba.
Shuleni. Ndio.
Kanisa lilikuwa na washirika wachache.
Kwa mahesabu ya haraka labda yasiwe ya moja kwa moja, lakini ungeweza kukumbuka wangekuwa wangapi wakati huo kama idadi? Aha.
Kwa kweli walikuwa wachache sababu tulikuwa tunasalia darasani, lakini darasa ile pia lilikuwa halijai sana. Yeah.
Okay. Sawa. Wakati huo tuzungumze kuhusu labda ibada zilivyokuwa zinaendeshwa. Ibada ilichukua muda gani? Kwa mfano tuzungumzie ibada ya Jumapili. Mlifika saa ngapi na kuondoka saa ngapi?
Yeah. Tulikuwa tunafika majira ya saa 3, kunakuwa na Sunday school. Baada ya Sunday school kunakuwa na vipindi vya kawaida. Lakini baada ya ibada tulikuwa tunatoka tunasalimiana, tunashikana mikono.
Ndio, kusalimiana nje.
Yeah, tunashikana mikono.
Ndio. Sawa sawa.
Ndio.
Labda tuangalie kipengele kimoja katika ibada hizi.
Ndio.
Unafikiri watu walikuwa wana nini kilichokuwa kinawafurahisha watu katika mazingira ambayo hakuna vyombo, kanisa liko shuleni, nini kilikuwa kinawachangamsha watu kuwapo kanisani?
Ndio. Ndio. Aha. Kwa kweli ni uwepo wa Roho Mtakatifu. Kulikuwa na uwepo mzuri wa Mungu. Kwa hiyo uwepo wa Mungu unapokuwepo, watu unakuta wanakuwa na furaha, wanakuwa na amani hata kama hamna vyombo na nini.
Vyombo na mifumo mingine ya kisasa kama tulionayo leo.
Yeah, ndio.
Sawa. Sasa hebu niambie umeshuhudia mabadiliko kiasi gani kuanzia wakati ule na hata leo, ni nini ambacho umekiona kimebadilika hasa?
Ndio. Ndio. Aha. Mabadiliko yaliyokuwepo yani ni makubwa sana. Kwanza wakati ule kulikuwa hakuna sehemu ya kuombea, kwa hiyo tulikuwa tunaenda kuomba mlimani, na mchungaji alikuwa anakesha huko, na tulikuwa tukija kuhudumu, yani mpaka uanze kwenda mlimani sana, kwanza kuomba siku za Jumamosi, Jumapili unakuja kuhudumu.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo maombi yalikuwa yanafanyika mlimani, ndio tunakuja kwenye huduma. Lakini sasa hivi maombi yanafanyika kanisani.
Kanisani, ndio.
Ndio.
I say, hilo ni badiliko kubwa.
Ndio.
Ni programu gani kwa mfano, programu za injili mliziendeshaje? Acha nirudi nyuma kidogo kabla ya mabadiliko ya kuwa na jengo na eneo letu wenyewe, tuzungumze kuhusu programu za injili labda zilifanyikaje?
Ndio. Okay.
Mlikuwa mnafanyaje shughuli kama hizi?
Ya, mambo ya injili, ushuhudiaji, mchungaji alikuwa anafanya mwenyewe akishirikiana na ndugu mmoja anaitwa Wandari.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi tulikuwa tunaenda naye, tunazunguka nyumba kwa nyumba, tunashuhudia. Ya, ndivyo tulivyokuwa tunafanya. Na mwitikio ulikuwa ni mgumu sana.
Ndio.
Kuna wakati tulikuwa tunaweka mkutano wa injili, lakini huwezi ukaona hata watu wanasogea. Yaani unakuta mnahubiri, yaani watu
Ndio. Kama wanashangaa tu nini kinaendelea?
wanashangaa tu. Sio kama sasa hivi. Sasa hivi ukiita tu mkutano watu wanajua ni mkutano wa injili wanakuja.
Wanakusanyika.
Kipindi hicho yani ilikuwa tofauti sana.
Hawezi kuona hali hii. Na makundi kwa mfano ya wababa, wamama, vijana yalikuwa active. Hapa nazungumza sasa bado mkiwa shuleni.
Ndio.
Makundi yalikuwa yana uhai au wakati huo bado ulikuwa tu hakukuwa na utofautishaji wa makundi na utendaji wake?
Kwa kweli ilikuwa ni jumla tu, makundi ya vijana sababu watu walikuwa wachache.
Sawa. Mhm.
Tulikuwa tunafanya tu kazi kwa pamoja. Huwezi ukagawanya watu wachache namna hiyo.
Ni kweli hiyo. Sawa. Sasa nataka utuambie neno moja ambalo unafikiri ungetaka watu wasikie, neno moja kuhusu utumishi wa Pastor Paul Kindamba.
Ndiyo.
Nini ambacho umekiona kwa miaka yote hii? Nini ambacho umekiona unafikiri ni muhimu watu wakisikie?
Kwa kweli kwa jinsi ambavyo nimekaa na mchungaji, utumishi wa mchungaji Kindamba ni utumishi wa kujitoa, ni utumishi wa uaminifu, ni utumishi wa upendo.
Ndio. Mhm.
Hii madhabahu ya mchungaji Kindamba hii tumeshuhudia mambo makubwa, watu wakipata watoto, unaona, watu wakiinuliwa, watu walikuwa katika hali ya chini kiuchumi, lakini sasa wale wale watu waliokuwa nao katika hali ya chini, tukiwepo na sisi pia, Bwana ametuinua kupitia utumishi wake.
Kiuchumi maana yake. Ndio. Mhm. Nashukuru sana, nashukuru sana kabisa. Hapa umehitimisha maswali.
Ndiyo.
Labda kama una neno lolote unataka kuhitimisha kwenye mahojiano haya, karibu.
Ya, kwa kweli nataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya utumishi wa mchungaji.
Ndio.
Tumeona mambo makubwa kwa watu binafsi, kwa kanisa, na sisi tumekuwa karibu naye, tunamwelewa vizuri.
Mhm.
Ni mtumishi mwaminifu, mtumishi mwaminifu.
Mhm.
Kwa hiyo Mungu aendelee kumbariki, Mungu aendelee kumtia nguvu.
Amina. Sasa kabla hujaondoka tumalize na alifanya graduation yake ya kwanza mwaka 2002 na wakati huo alikuwa na hitimu masomo katika ngazi ya diploma, lakini mwaka huu amehitimu katika ngazi ya masters au shahada ya uzamili katika eneo la saikolojia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa una kitu gani cha kusema, aidha kumpongeza au kusema kuhusu elimu yake?
Ndiyo. Kwa kweli ninampongeza kwa hiyo elimu, lakini pia tangu amekuwa akisoma, anasoma lakini anahudumia kanisa pia anaporudi kwa kushirikiana na mama.
Ndio.
Tunaendelea kuona mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya elimu yake, tunampongeza na tunatarajia kupokea yale ambayo amepokea.
Aha. Sawa kabisa.
Ndiyo.
Asante, nashukuru sana kwa kuwa na sisi kwenye program ya leo. Mungu akubariki mama.
Ndiyo. Asante